Acha kumlaumu Mungu kwamba kwa nini Mungu mimi haujanipa, au kwa nini unanipitisha kwenye haya, kwa nini mimi sistahili haya. Acha. Kilichokuwa kinawafanya wana wa Israeli wapigwe mara nyingi na Mungu ni kwa sababu ya lawama. Fikiria kwamba ukisoma kwenye Hesabu sura ya 14, Musa amemtuma Kalebu na wapelelezi wengine waende wakapeleleze nchi ya ahadi. Wamebakiza dakika, yani sehemu chache tu kufikia ile nchi. Lakini wale wapelelezi wanarudi na taarifa, wana wa Israeli hawamuulizi Mungu, wanaanza kumlaumu Mungu. Wanasemaje? Tutengeneze akida ambaye ataturudisha Misri. Kwa nini? Kwa sababu wanasema tukikumbuka Misri tulikula na nyama. Lakini nyama waliokula Misri ilikuwa ni nyama ya mateso ambayo walikuwa wanaomba Mungu kila siku awaokoe. Lakini walisahau yote hayo walipokuwa wanapitia nyakati ya uoga. Na watu wengi ndicho kitu ambacho kinatokea. Zile nyakati ambazo tunaogopa, nyakati ambazo hatuoni mpenyo, ndio nyakati ambazo tunamwona Mungu hana nguvu kiasi hicho. Unaona kwamba Mungu hawezi kutenda kiasi hicho, kwamba hivi atatenda kweli? Sidhani Mungu atatenda. Hawezi kutenda. Na hata kama akitenda, pia atatenda kiasi hicho kabisa. Unajua ile. Lakini Biblia inatuambia kusoma kwenye Yakobo 5 mstari wa 9, ndugu msinung'unike msije mkahukumiwa, angalieni mwamuzi amesimama mbele yenu mlangoni. Kwamba usinung'unike, usiwe mtu wa lawama, usiwe tu mtu wa kwamba kwa sababu kitu hakijaenda vizuri basi unamuona Mungu ni mkatili, unamuona Mungu hana mapenzi. Ukumbuke kuna nyakati ambazo hakuna mtu aliwahi kuwa upande wako isipokuwa Mungu mwenyewe. Yaani kuna nyakati kila mtu ambaye amepitia ambayo ulitamani ujielezee, lakini hakuna ambaye angeweza kukuelewa ila Mungu alikuelewa. Kwa nini usikumbuke nyakati kama hizo? Na Biblia inatuambia pia kwamba msinung'unike, msije mkawa kama wale watu ambao waliuliwa. Hebu ngoja tusome Bible. Kwamba wale watu ambao waliuliwa kwa sababu ya manung'uniko. Kusoma kwenye Hesabu 25 kwenye pale Kozbi na Zimri. Biblia inasema kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya ngapi ya 10 mstari wa 10 inasema, wala msinung'unike kama wengine na wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharabu. Unaelewa? Yaani usinung'unike. Biblia inasema sasa msinung'unike. Kwa usio ni mtu wa lawama wa kunung'unika kwamba Mungu kwa nini nikikumbuka Misri nilikula na nyama. Hebu kumbuka matendo makuu. Mungu anawaambia wana wa Israeli, kumbukeni matendo makuu. Kusoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Mungu anawaambia kumbukeni jinsi nilivyowapigania kwa Farao. Mungu anawaambia uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako na hizo ishara na maajabu na mkono wa nguvu na mkono ulionyooka aliyokutolea nje Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kumbuka kwamba hata kama unapitia nyakati ngumu, kulikuwa kuna nyakati nzuri ambazo Mungu aliwahi kuzitenda. Kulikuwa kuna nyakati nyingi nzuri, kwa sababu Biblia inatuambia, unajua Biblia ni kitabu kitakatifu ambacho ni kizuri, kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, katika mito haitakugharikisha, katika moto hautakuunguza, wala mwali wa moto hautafanya hautakuteketeza. Kwa hiyo anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Na hilo linathibitika wapi? Kusoma kwenye kitabu cha Yohana 11 tunamuona Yesu alipokuja nyumbani sasa kwa Mariam na Martha baada ya kuona wanamlilia Lazaro kaka yao. Yesu alifanya nini? Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Yohana 11 mstari wa 35 kwamba Yesu akalia machozi. Kwa nini? Kwa sababu kile alichokuwa anakipitia alikuwa anakifeel. Angeweza kutokulia, lakini ili kuonesha kwamba yeye ni mtu wa huruma, ni mtu wa upendo, akalia pamoja nao. Kwa hiyo wewe unavonung'unika unamhuzunisha Roho Mtakatifu, unamhuzunisha Yesu kwamba yale yote niliyoyatenda hajayaona, ishara na maajabu nilivyomtendea hajaviona. Kwenye ile ambalo nimeamua mimi alipitie tu ndio ambalo linamfanya yeye aone kama mimi sio Mungu mkubwa. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa ukumbuke hicho kitu. Hebu tukumbuke Elizabeth na Zakaria. Biblia inasema walienda mbele za Mungu bila lawama yoyote. Ni matasa hawazai, lakini hawakuwahi kumlaumu Mungu, Mungu kwa nini hujatupa mtoto? Kwamba kwa nini Mungu umetufanyia hivi? Hawakuwahi. Na wakati wa Mungu ulipofika, Mungu aliwapa mtoto. Kwa hiyo tujifunze sana kwenda mbele za Mungu bila lawama. Ninaelewa kuna vitu ambavyo tunapitia ambavyo kwa hali ya kibinadamu havielezeki, ambavyo hata kumwambia mtu mwingine huwezi. Yaani kila mtu kuna kitu ambacho anakipitia, kumwambia mtu mwingine huwezi, kwamba kuna 1 2 3, kwa sababu hakuna atakayekuelewa. Lakini katika nyakati hizo ndizo nyakati ambazo tunasema kwamba hata kama tukiwa tuna uchungu kiasi gani, Mungu autazame moyo wetu.
Aangalie jinsi ambavyo mioyo yetu ilivyo, kwa sababu kama macho yetu hayawezi kusema, lakini mioyo yetu ina uwezo wa kusema. Unaona, Biblia inasema, ukisoma kwenye Zaburi 73 mstari wa 26, mwili wangu na moyo wangu hupungua, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu ya milele. Kwamba pale ambapo unaona una uchungu, unatamani kwanza kunung'unika, mwili wako na nini na moyo wako unapungua. Lakini unachotakiwa kukumbuka kwamba mtu pekee ambaye anaweza kuchangamsha moyo wako na kuufariji ni Mungu, ndio mwamba wako wa milele ambaye anaweza kaurudisha huo moyo. Kwa usije ukajiruhusu au ukaruhusu hali ya manung'uniko kwenye maisha yako. Kusoma kwenye Kutoka 17, Mungu aliwatandika wana wa Israeli. Kwa nini? Manung'uniko. Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini unawapa wengine? Mungu, kwa nini wengine wana watoto? Mungu, kwa nini wengine wana, unaelewa, wana kazi? Kwa nini wengine Mungu wana hivyo wanaume? Mungu, kwa nini wengine? Unaelewa, kwa nini wengine? Kwa nini usimwambie Mungu asante kwa ajili ya uhai? Mbona wengine wanaumwa? Mbona hausemi Mungu, mbona mimi siumwi, wengine wanaumwa? Mbona humwambii hivyo Mungu? Mbona humwambii Mungu, mbona Mungu mimi unanipa sauti naongea? Mbona wengine leo hii hawawezi hata kuongea? Mbona humwambii hivyo Mungu? Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Usiwe mtu wa kunung'unika tu, kwamba yaani wewe masaa yote ni manung'uniko. Na kitu ambacho nimekuja kugundua mara nyingi sana, watu ambao wananung'unika au kwenye nyakati ambazo tunapitia manung'uniko, ni nyakati ambazo tunaangalia vitu vya watu wengine sana kuliko kumwangalia Mungu. Biblia inasema kama mnataka kumfuata Kristo, muangalieni Kristo pale msalabani alipo. Kusoma kwenye Wakolosai 3 mstari wa kwanza. Muangalie Kristo. Ukianza kuangalia vitu vya watu wengine vitakuchanganya, utachanganyikiwa. Yaani utachanganyikiwa. Ukianza kuangalia huyu unakuta huyu lika lako amefanya hivi, huyu lika lako amefanya hivi. Lakini unachotakiwa kuangalia, angalia, mtazame Bwana. Biblia inasema utafuteni uso wa Bwana siku zote. Tafuta uso wa Bwana kwanza siku zote. Zaburi ya 105 mstari wa 4. Tafuta uso wa Bwana siku zote afu uone kama Mungu hajakutendea. Kwa hiyo usiwe tu mtu wa kusema Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini sio mwingine? Mbona usemi Mungu, kwa nini mimi ni mzima? Kwa nini siumwi? Mbona usemi? Mbona umwambii Mungu, kwa nini Mungu mimi nina wazazi wote wawili, mbona wengine wamefiwa? Mbona hayo haumwambii? Kwa nini haujioni kama umebarikiwa? Kwamba kuna watu ambao leo hii wanatamani kuwa na wazazi lakini hawana. Kuna watu leo hii wanatamani kuwa na watoto lakini hawana. Wewe ni nani mbele za Mungu? Kuna watu leo hii ambao wanatamani hata kuwa na watu wa karibu lakini hawana. Kuna mtu ashawahi kuniambia, Tabi, mshukuru Mungu una sehemu ambapo unapaita nyumbani. Sina nyumbani, ila kwetu tuna nyumba, ila sina nyumbani. Kwa nini simshukuru Mungu katika hicho? Mshukuru Mungu. Endelea kumshukuru kila siku kwa sababu anakupenda sana. Na nitakupa mistari michache ambayo itakusaidia au zaburi chache ambazo zitakusaidia pale ambapo unajisikia uchungu. Kuna nyakati ambazo Daudi alikuwa anajisikia uchungu, lakini katika huo uchungu bado anampa Mungu sifa. Soma Zaburi ya 6, soma Zaburi ya 73, soma Zaburi ya 73, 74, soma Zaburi ya 91. Soma, zitakutia nguvu. Lakini pia ukiona unajisikia kukata tamaa, soma kitabu cha Luka. Ni kitabu kizuri sana, kimoja mafundisho mazuri sana ambayo yanatia moyo, kujenga na kufundisha. By the way, naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki sana kwa mioyo yenu mizuri ambayo mna reach out hapa, mna subscribe, mnafanya nini. Lakini kikubwa na kuombea tu kwa Mungu kwamba usinungunike. Usimfanye Mungu aone kama alipofanya hajafanya. Hapana. Chochote ambacho kinakutokea katika maisha unapokuwa unapita, naye Yesu anapita pamoja na wewe. Upo kwenye maji mengi naye yupo hapo hapo. Upo kwenye mito naye yupo hapo hapo. Upo kwenye moto na yupo hapo. Kwa sababu ameahidi kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Na tunajua kabisa kwamba Biblia inatuambia kwamba Mungu hawezi kumdanganya nani? Hawezi kumdanganya Daudi mtumishi wake. Hawezi kufanya hivyo. Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kumdanganya Daudi mtumishi wake. Unaona, Biblia inasema hapo Zaburi 89 mstari 65 inasema neno moja nimeliapia kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Kwa hiyo Mungu hawezi kusema kitu cha uongo. Kama amesema kwamba atakuwa nawe katika maji mengi, basi atakuwa na wewe. Lakini unachotakiwa kufanya, usinung'unike.
Usianze kusema Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini sio wale? Kwa nini? Kwa sababu ni wewe, kwa sababu anakupenda wewe, amekuita kwa jina lako, wewe uwake. Soma kwenye Isaya 43 mstari wa kwanza. Kwa hiyo ndo haya tu kwa leo. Jina langu ni Tabitha, nakupenda sana. See you next time.